Tukio lililokuwepo, alikuwa anafuatilizia mbolea. Kuanzia siku la kwanza alienda alikosa mbolea. Siku la pili alienda akaambiwa mbolea tena zimeisha. Siku la tatu alivyoenda akaambiwa kuna mbolea aina moja tu zipo SA, Keni hamna. Alivyoenda siku la nne ndio alilofanikiwa katika kufuata foleni. Akatembea, alivyofika mezani katika sasa kuweka vile vitambulisho na nini, ndio alipodondoka hapa hapa. Alivyoanguka wakamtoa nje, walivyombeba pale kumpeleka hospitali tayari alikuwa ameshafariki.
Majina naitwa Venant Leonard Chatanda. Naishi kitongoji cha Kipimandila. Mimi nilitoka na pikipiki hapa saa 12. Marehemu pamoja na mtoto wake walikuja saa 1. Tukawa tumeenda kusimama kwenye foleni pale. Tumesimama kwenye foleni. Juzi ile wakati tunaachana walisema wanatuhesabu tuliokuwa karibu na kusogea mlangoni, wanatuhesabu, wanatokea taratibu, tutakapofika siku ya pili yake tuingie tunakuchukua. Lakini jana tumefika pale wanatuambia hiyo habari ya kuonekana sisi tuingie mapema ni haipo. Kwa hiyo kilichoendelea pale, wakawa wanaingia watu tu kuchukua, watu wanaingia ndani wanachukua, sisi tuliokuwa nje wanaingia wanachukua. Baada ya kuuliza wakasema hao hii mbolea wanachukua ndio watumishi. Kweli kama saa 4:30 ndio ilivyoonekana huyu mtoto wake pamoja na wazee kama watatu hivi wakachukuliwa pale na mwenye mtoto wake wakaingia ndani. Kuingia ndani walikuwa mlangoni wakawa wanagombeza gombeza, kwa nini mnawapitisha hao wazee? Akasema umri wa wazee hawa si mzuri, na huyu mwingine mgonjwa. Kwa hiyo ndio alipoingia huyu marehemu kufika pale, anatoa vyeti vile kwenye nani, kwenye maandishi wanaanza kuandikisha. Mimi wakati nipo kwenye foleni na huyu ndugu yangu Nolasco Mlelo, ndio tukasikia tu tunaitwa, jamani ndugu yenu ameanguka. Kwa hivyo ingia si pale ndio kwenda kumtoa pale, kumtoa nje, kuta kweli hali yake sio nzuri, yani amepoteza fahamu. Kujaribu pale kumsaidia saidia kwa shindikana, ndio tukamchukua kupeleka nani hospitali. Kupeleka hospitali, fika kule manesi wanatuambia bana, mliyemleta huyu mwenzenu ameshawaacha, kwa hiyo si kusema mwenzenu tena, kwa hiyo fanyeni utaratibu wa kurudi naye.
Kwa majina ninaitwa Roden Robert Kulanga, ni msimamizi wa kituo cha usambazaji wa pembejeo za kilimo mkoani Ruvuma. Makao makuu yetu yako Njombe, lakini tawi letu liko Mbinga. Huyu mzee alikuja kama kawaida kuchukua mbolea. Wakati yuko kwenye foleni, akafika eneo la tukio, tukamkaribisha kwenye kiti, akakaa. Wakati tunafanya process sasa za yeye kupata mbolea zile za ruzuku, kabla hata hatujamaliza alipata mshtuko wa ghafla. Baadaye wananchi waliokuwepo mahali pale walitupa msaada, wakamtoa nje kwa ajili ya kupata hewa, na tukapata msaada pia wa gari ambayo ilimkimbiza hospitali. Dakika chache alipofika hospitali tukaambiwa mwenzetu ametutoka. Na baada ya hapo mimi nikatoa taarifa kwa kampuni. Kampuni ikanipa go ahead ya kuja kushiriki pamoja na kutoa rambirambi. Na hata tukio hili lilipokuwa linatokea, mzee alikuwa kwenye foleni ya wazee. Tumesikitishwa sana na ndio maana tukafunga huduma tuje na sisi tushiriki kwenye hili tukio.
Kwa majina naitwa Sisa Devota kutoka kituo cha afya Kigonsera, Devota Sanga. Ni daktari. Jana majira ya saa ya mchana alifika, liliingia gari kituoni kwetu likiwa limebeba mwili wa marehemu, ambapo baada ya kushuka tulimuingiza ofisi ya manesi kuanza kumpima vital sign zake ili kujua kama ni hai au kama hayupo hai. Baada ya kumpima vitals zake zote zilisoma kwamba zipo nil, manake na mgonjwa alikuwa amepoa, yani ni wa baridi ukimshika. Kiuhalisia pale walileta mwili ambao tayari ni mfu, hakuwa hai.
Naitwa Emmanuel Henry Ngongi, mwenyekiti wa kijiji cha Kigonsera. Ni kweli tukio ambalo limetokea jana kama saa 8 Kuna mtu anaitwa Sefu, jina la mwanzo silijui, ni umri wake unaweza kuwa kwenye miaka 60 nafikiri anafika, ni mtu mzima. Alikuwa kwenye foleni ya mbolea. Bahati mzuri alipata bahati ya kuingia ndani kwa ajili ya kuhudumiwa. Kwa hiyo alivyoingia ndani alipewa kiti, kwa sababu pale pana viti vitatu, kuna viti vya wale wahudumu na kiti cha mteja anayefika kuja kulipa malipo. Kwa hiyo alifika yule bwana Sefu, amefika mle ndani kusudi alipoanza kuhudumiwa basi akawa amelegea. Baada ya kulegea alitoa tu sauti ya ah, akadondoka chini. Baada ya kudondoka chini, watu wakaja pale wakamchukua, watu ambao walikuwa na wenyewe wapo kwenye foleni ya mbolea. Kwa hiyo kumchukua, wakamuingiza kwenye gari, wakampeleka hospitali hii ya kituo cha afya Kigonsera. Bahati mbaya amefika pale tayari ameshafariki.